Wa kuabudiwa, wa kuabudiwa, Mungu aishiye. Sina mimi mwingine wa kuabudu ila ni wewe, ni wewe Jehova. Sina mwingine Baba, mwingine wa kuabudu ila ni wewe, ni wewe Jehova. Sina mwingine Baba, mwingine wa kuabudu ila ni wewe, ila ni wewe, ni wewe Jehova. Sina mwingine Baba, sina mwingine wa kuabudu ila ni wewe, ni wewe Jehova. Viumbe vyote vinakuabudu Baba, ni wewe Masia. Viumbe vyote vinakuabudu, ni wewe Masia. Viumbe vyote vinakuinamia Baba, ni wewe Masia. Viumbe vyote vinakuabudu, ni wewe Masia. Hata na sisi tunakuabudu Baba, ni wewe Masia. Hata na sisi tunakuabudu, ni wewe Masia. Hata na sisi tunakuheshimu Baba, ni wewe Masia. Hata na sisi tunakuheshimu, ni wewe Masia. Hata na sisi tunakuinua Baba, ni wewe Masia. Hata na sisi tunakuinua, ni wewe Masia. Tunainama, tunainuka Baba, mbele zako Bwana, tunainama, tunainuka, ni wewe Masia. Tunainama, tunainuka Yesu, mbele zako Bwana, tunainama, tunainuka, ni wewe Masia. Tunainama, tunainuka Baba, mbele zako Bwana, tunainama, tunainuka, ni wewe Masia. Tunainama, tunainuka Yahweh, mbele zako Bwana, tunainama, tunainuka, ni wewe Masia. Tunainama, tunainuka Yesu, mbele zako Bwana, tunainama, tunainuka, ni wewe Masia.
Hakika Bwana ni wewe Masia, ni wewe Masia tunakuabudu,
Yes, Jesus. Ndiyo Mwokozi.
ni wewe Masia tunakusifu.
Yes, Jesus.
Asante kwa
Thank you
Asante Bwana.
wema wako,
Ndiyo Mwokozi.
for your goodness.
umetujalia siku hii
Asante.
You've given us this day
kuwa katika ibada.
Oh, yes, Jesus.
to be on this service.
Tunaomba wema wako kawe nasi,
Oh, yes, Lord.
We pray that your presence be with us.
bariki kila mmoja
Bless each one of us
Ndiyo Bwana.
ambaye amejiunga leo hii
Ndiyo Mwokozi.
who's joined us today
katika ibada yetu ya pili.
Yes, Lord.
in our second service.
Asante Roho Mtakatifu.
Asante Lord.
Thank you, Holy Spirit.
Amen.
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 Basi unayenitazama ukiwa nyumbani,
So our viewers online at home, from wherever you're watching us from, you be at work,
popote ulipo, iwe uko kazini, unanitazama ukiwa kwenye gari,
you're watching us while you're in your car,
mahali popote, karibu katika ibada yetu ya pili.
all of you, welcome to this second service.
Asante kwa kutazama Ndoto TV.
Thank you for watching Ndoto TV.
maana ukombozi wako ni uhuru wako.
because your deliverance is your freedom.
Karibu sana.
Welcome.
Walioketi naomba tusimame,
I ask that those who are sitting to stand up.
na naomba tusonge kwa hizi viti.
And I just request that we move to the seats that are ahead of us.
Wale wako nyuma kabisa songa mbele na unisaidie kuokoa muda, tusonge tu kwa mbele.
Just come forward to the seat that's in front of you.
Songa tu mbele.
Just come forward.
Banzi, tusonge mbele. Hallelujah.
Amen.
Sema asante Yesu.
Say thank you, Jesus.
Basi tuwakaribishe walio nyumbani.
So let's welcome those who are watching us from home.
Amen, amen.
Amen.
Asante waimbaji.
Thank you, praise and worship team.
Asante, tunaweza tukaketi.
You can take your seats.
Ninataka nifunze aina 7 ya watu
I want to teach about 7 types of people
ambao unatakikana usiwaache
that you need not to leave behind
muda wote Mungu anapokubariki.
whenever God blesses you.
Lakini kabla niendelee, ningemwita Dada Patricia.
But before I continue, I just request Teacher Patricia.
Ana ushuhuda mzuri.
She's got a very good testimony.
Tuliomba na yeye last, I think ilikuwa Sunday,
I think we prayed on Sunday,
na Mungu akatenda
and God did it
kwa masaa machache,
in very few hours.
kitu ambacho ilikuwa ngumu.
Something that was so much difficult.
Sasa hebu chukua microphone njoo tushuhudie, maana sioni tukiwa na nafasi. Kuja tu hapa mbele kwa kamera. Amen.
Bwana asifiwe kanisa. Bwana asifiwe. Niko na ushuhuda ya last Sunday. Pastor alihubiri kuhusu pattern ambazo zinajirudia kwenye maisha. Na last Sunday brother yangu anaishi Eldoret, alikuwa anataka kwenda recruitment ya police na amekuwa akienda, hii ilikuwa mara ya 5 akikataliwa. Sasa Sunday vile alinipigia akisema anasafiri, alikuwa na roho iko chini, lakini alikuwa anasema naenda tu kurudia. Nikamwambia kabla hujaenda, wacha nipigie pastor simu akuombe alafu usafiri. Alisafiri hiyo Sunday, akaenda on Monday, akaamkia kwenda kwa recruitment. Huko kulikuwa na watu wengi karibu, alisema walikuwa watu karibu 1000 na walikuwa wanataka tu watu 12 peke yake kwa hao. Anasema huko watu walikuwa wameongana 500,000, 400,000, na pastor aliniombea akasema kuna watu wataenda wameongana, lakini yeye hataongana, lakini atachukuliwa. Bwana asifiwe sana. Believe me you, alichukuliwa. Na in fact alichukuliwa kitengo cha GSU unit.
Wow.
Yes, alichukuliwa GSU unit, alisafiri. Nimemwacha kwa nyumba anajitayarisha, anakuja kwa service. Pastor muombe kwa sababu ana report kesho hapa GSU unit. Bwana asifiwe sana. Maombi yanafanya kazi. Pastor aliniombea na akaniambia tunaamini ya kwamba atachukuliwa. Na hiyo pattern ilikuwa inajirudia rudia ikitupea wasiwasi na inatuharibia roho. Mungu aliitoa. Na najua ya kwamba leo ni siku ya ukombozi wa familia yetu. Tunapojitayarisha kwa service ya ukombozi wa familia, naamini na naamini familia yetu itakombolewa. Bwana asifiwe sana.
Yaani alijaribu mara 5.
Yes, mara 5.
Hey.
Alianza akiwa NYS.
Aha.
Vile alikuwa NYS, walienda huko kwa recruitment, hawakumchukua.
Aha.
Akarudi, akamaliza NYS. Akaenda nyumbani tena siku ya recruitment mara 4, hajawahi chukuliwa. Sasa hii ndiye alikuwa ameniambia naenda lakini uniombee, na ndio nikakupigia simu.
Pigia Yesu makofi.
Amen.
Wacha akuje tumuombe
Yes.
Let him come, we pray for him,
na mambo yatakuwa sawa.
Amen.
and things are going to be well.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Geukia mwenzako mwambie hata wewe Bwana atakutendea.
Turn to your neighbor and tell that God is going to do for you.
Geukia mwenzako mwambie Mungu atakutendea.
Just turn to your neighbor and tell me what God is going to do for you.
Hauko hapa kibahati mbaya.
You're not here by chance.
Naomba wale mko pale tusonge tu hizi viti please.
Just request those who are behind just to move to the front seats.
Hauko kibahati mbaya leo
You're not here by bad luck in this service.
katika ibada hii. Yesu akupe ushuhuda.
May God give you a testimony.
Kichwa cha somo yangu, na ningeomba media waweze kuiweka kwenye Facebook na YouTube,
My topic today, and media team, put it on YouTube and Facebook.
Watu 7
7 types of people
unapaswa kuwatunza,
that you need to preserve,
ama you must keep, unapaswa kuwaweka karibu nawe
that you must keep, that you need to keep close to you
wakati ambapo Mungu ameanza kukubariki.
when God begins to bless you.
Haleluya.
Amen.
Kuna watu ambao unapaswa kuwa na wao
There are people you need to have
unapoanza kuona Mungu anakubariki,
when you begin to see God blessing you.
usiwaache.
Do not leave them behind.
Mara nyingi unapata kwamba tunawaacha
So many times you see us leaving people behind
watu ambao wakati kunakuwa na mabadiliko.
when there are changes in our lives.
Sasa mtu wa kwanza
The first type of a person you do not need to leave behind
ni mtu ambaye siku zote anakukumbusha
is someone who reminds you every day
mahali Mungu amekutoa.
where God has taken you from.
Haleluya.
Amen.
Unajua kuna watu hatutaki kukumbushwa.
You know, there are people we do not want to be reminded.
Ukiona mtu anakukumbusha, unakumbuka Mungu alikutoa kwa hili jambo.
When you see someone telling you, you know, God took you from this situation,
Unaanza kuona huyo mtu ni kama kikwazo.
you begin to see them as an obstacle.
Mtu yeyote anayekukumbusha
Anyone who reminds you
mahali Mungu amekutoa, huyo mtu unapoanza kuona baraka kwa maisha yako,
where God has taken you from, when you begin to see blessings in your life, never forget them.
usiwahi kumsahau. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati
In the book of Deuteronomy,
sura yake ya 8
chapter 8,
na mstari wa 2.
verse 2.
Naomba kusomewa Kumbukumbu la Torati 8 mstari wa 2 kwa haraka tafadhali.
Amen. Remember how the Lord your God led you all the way in the wilderness these 40 years to humble and test you in order to know what is in your heart, whether or not you would keep his commandments.
Nawe utaikumbuka njia ile yote Bwana Mungu wako aliyokuongoza miaka hii 40 katika jangwa, ili akutweze kukujaribu kuyajua yaliyo moyoni mwako, kwamba utashika amri zake au sivyo.
Wanakumbusha Waisraeli,
The Israelites are being reminded,
wanaambiwa mtakumbuka
and they are told you got to remember where God took you from
alikowatoa Bwana mlipokuwa katika jangwani,
when you were in the wilderness,
alipokuwa na wajaribu kuona kama mtashika agano lake.
when he was trying you to see whether you be still in his commandments.
Wana wa Mungu, kuna wakati tunapitia mambo mazito.
There are times you go through difficult moments.
Kuna mahali ambapo umetoka,
There is a place you've come from.
kuna mambo magumu umeyapitia.
There are difficult things and the hard times you've gone through.
Sasa ni vizuri wakati mwingine unakumbushwa.
It's good that sometimes you're reminded.
Wakati ambapo mafanikio inaanza kunena zaidi ya unyenyekevu,
When success begins to speak more than humility,
basi unahitaji mtu ambaye kwa utulivu atakunong'onezea
then you need someone in silence they're going to speak
na kukuambia
and to remind you
mahali umetoka.
where you've come from.
Watu wengi wanapoanza kuona baraka,
So many people, when they begin to see blessings,
wanapoanza kuona mafanikio,
when they begin to see success,
huwa wanasahau walikotoka.
they begin to forget where they've come from.
Na hii ni kitu nimeona sana kwa watu wengi.
And this is something I've seen in so many people.
Watu wengine unapowaombea Mungu anafanya, hautawahi waona tena.
When you pray for them, God does things. You'll never see them again.
Wanaanza kuona ni haki yao,
They begin to see as if it's their right.
wanaanza kuona kwamba ni bidii yao.
They begin to see as if it's their hard work.
Nakumbuka mmoja aliwahi sema, sio wewe uliniombea, ni mimi nilijiombea.
I remember this one who said, it's not who prayed for me. It's me who prayed for myself.
Na mtu ambaye anasema alijiombea ni mtu ambaye amekuja hana mbele wala nyuma,
And the person who said that they pray for themselves, it's someone who's come. He's not anyhow.
hata kula ni shida,
Even eating was a difficult thing to do.
maisha ni magumu, Alafu Wambogo unamuombea, mambo yanakuwa sawa, anarudishwa kazini.
And life was difficult for them. And then you pray for them, things becomes to be well. They're given back their jobs.
Alafu unasikia anasema sio yeye aliniombea,
And then they begin to say, it's not you pray for me.
hata mimi nilikuwa najua kujiombea.
I knew how to pray for myself.
Ni sawa, ulikuwa unajua kujiombea, lakini kwa nini ulikuja kutafuta msaada?
It's okay you knew how to pray for yourself. But why did you come to seek for help?
Kwa nini ulikuja ukaambia mtu wa Mungu akuombee?
Why did you go to a servant of God and ask them to pray for you?
Watu wengi wakati ambapo mafanikio inaanza kuongea zaidi ya unyenyekevu,
When in so many people, when success begins to speak in their life more than humility,
inakuwa ni ishara ya wewe kuisha.
that's a sign that you're getting destroyed.
Na ndio maana Biblia inasema kiburi huja kabla ya kuanguka.
And that's why it says that destruction comes before fall.
Kwa hiyo unapoona rafiki wakati kama huo ambao kwa mfano mambo yameanza kuwa mazuri,
Pride comes before fall. When you see a friend, a time like that, for example, things are beginning to work well in their lives.
hauendi kanisani, hautoi sadaka, haulipi fungu la kumi, unaanza kusema hata nyumbani Mungu anajibu.
You're not going to church. You're not giving your tithes and offerings. You don't give your tithes. You even begin to say that at home God answers.
Unaanza kusema hata nyumbani kwangu ni kanisa.
You say even my home is a church.
Tayari ushatoka kwa kusudi la Mungu.
Already you've come out from God's purpose.
Maana Mungu huyo tu ambaye unadai ya kwamba anakusikia hata ukiwa kwako,
Because the same same God that you say that he hears you when you're at home,
ndio neno lake linasema usikose kusanyiko la watakatifu.
it's the same same word he said that do not miss a gathering of brethren.
Na ndio maana Biblia inasema mahali wawili watatu wapo, yuko katikati yao.
And that's what the Bible says. Where two or three people gather, he's among them.
Lakini kinachokuonesha ya kwamba hauhitaji kuja kanisani, wewe utakaa nyumbani utaomba.
But what shows you that you do not need to come to church, you're going to stay at home and see.
Watu kama hao ni waongo,
These are people who are liars.
kwa sababu ukimkuta nyumbani haombi,
Because when you go back at home, they are not praying.
anaona mpira, ana watch na wrestling, hata Biblia hasomi.
They are watching football. They are watching wrestling. Even they are not reading the Bible.
Yani ni kisingizio tu alikuwa anatafuta ya kujiondoa kanisani.
It's an excuse they were looking for to just take themselves from church.
Lakini wakati kama huo ukimpata rafiki anayekukumbusha, kumbuka ulitoka wapi, kumbuka wakati ulikuwa unalala njaa,
But a time like that, when you get to see a friend who reminds you where you came from. Remember when you were sleeping hungry.
kumbuka wakati ulikuwa unalala kanisani ukiomba,
Remember when you're sleeping, you stay in church, in a church, in a night vigilance.
kumbuka wakati ulikuwa unaenda prayer center.
Remember when you go to prayer centers.
Usimwache huyo Mungu, rudi kwa njia zake.
Do not leave that God. Go back to your ways, to his ways.
Huyo ni rafiki ambaye haupaswi kumwacha.
That's a friend you do not want to leave.
Ni watu ambao siku zote watakusaidia kuwa na mizizi katika shukrani,
It's a person, it's a kind of a person who makes you to be in the roots of thanksgiving.
ili kiburi isinyonge ama isiwe baraka zako.
For pride not to kill your blessings.
Hao ni watu watakusaidia siku zote
These are people who are going to help you every day
uweze kuwa na shina ama mizizi
for you to have roots or foundations in thanksgiving.
ndani ya shukrani, ili kiburi isiue baraka.
For pride not to kill your blessings.
Watakufanya uwe mtu ambaye ana shukrani kwa Mungu.
They're going to make you to be a person who give thanks to God.
Watakusaidia ukae mbali na kiburi.
And they're going to help you to stay away from pride.
Kwa hiyo rafiki mwenye anakwambia
A friend who tells you,
kumbuka aliko kutoa Mungu,
remember how God took you from.
huyo ni rafiki.
That's a friend.
Haleluya. Mtu wa pili ambao unahitaji kuwa naye
The second type of a person you need to have,
wakati unaanza kuona baraka,
when you begin to see blessings, that you do not, don't forsake these people.
usiwahi muacha, ni yule mtu anayemcha Mungu
It's this person who honors God
kukuliko wewe,
more than you,
kuliko jinsi ambavyo wanakuheshimu. Niweke hivyo.
more than how they respect and honor you.
Yaani ni watu wanampenda Mungu
These are kind of people who love God
kuliko vile wanakupenda.
more than they love you.
Ni watu wanamuheshimu Mungu,
These are a group of people who love God,
watu wanayemcha Mungu kuliko vile ambavyo wanakuheshimu.
people who honor God and respect Him more than they respect you.
Ndio wanakuheshimu, Wanakupenda ndio, lakini upendo wao kwa Mungu ni zaidi.
They respect you, yes. They love you, yes. But their love for God is more.
Samueli wa pili
2 Samuel
12 na mstari wa 7.
12, verse 7.
Nisomee Samueli wa pili
2 Samuel chapter 12, verse 7.
12 na mstari wa 7.
Basi Nathani akamwambia Daudi, wewe ndiwe mtu huyo, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, nalikutia mafuta uwe mfalme juu ya Israeli, nikakuokoa na mkono wa Sauli.
Then Nathan said to David, you are the man. This is what the Lord, the God of Israel, says. I anointed you king of Israel, and I delivered you from the hand of Saul.
Nathan anaongea na Daudi, anamkumbusha, anamueleza kwamba Mungu amemtia mafuta ili akaweze kutawala Waisraeli.
And Nathan is speaking to David, and is reminding him, telling him that God has anointed you for you to rule over Israel.
Sasa huyu mtu wa pili ambaye unahitaji kuwa naye kwa maisha yako, hata wakati unapoona Mungu anakubariki, nimesema ni mtu ambao unaona kabisa anamcha Mungu ama anaogopa Mungu kuliko vile ambavyo anakuheshimu.
So this second type of person that you need to have in your life, if you want to see God blessing you, is a person who honors God more than he respects you.
Sasa kwa nini?
Why?
Maana wakati unapoanza kuinuka maishani, kuna watu watajitokezea,
Because when you begin to rise in life, there are people going to come and even rise in your life,
wataanza kuwa na ile upendo wa unafiki karibu na wewe.
and they're going to have a hypocritical love,
Watakuwa ni watu ambao ni kama kukudokeza, sijui nitatumia neno gani, but unafiki fulani.
and it's a type of hypocrisy,
Maana mafuta ama baraka huvutia watu wengi.
because anointing attracts so many people.
Kama hujawahi jua, mafuta ama baraka inaleta watu wengi kwa maisha yako.
If you've never known, anointing or even blessing brings so many people in your life.
Sasa sio kila mtu ama hao watu ati wanafaa kwa maisha yako.
So it's not everybody, or even these people deserve to be in your life.
Hamnielewi jamani. Eliud, Mungu anapokubariki utashangaa watu wakija kwa maisha yako,
When God blesses you, you're going to be surprised when people come to your life.
hata wengine huko unatarajia.
Even others you never expected.
Maana mafuta ina attract, inavutia.
Because anointing attracts.
Baraka inavutia.
Blessings attract.
Kwa hiyo utajikuta watu wanakuja,
So these people are going to come.
wengine wanajifanya ni marafiki,
Even some people pretend to be friends, but they're not friends.
lakini sio. Unahitaji rafiki mjasiri kama Nathan,
So you need a courageous friend like Nathan,
ambaye yuko tayari kukupenda na kukurekebisha
who are ready to love and even correct you.
mahali unakosea, na kwambia hapa unakosea,
And they're able to tell you, here you're wrong,
hapa hauendi sawa.
or you're not doing well here.
Unahitaji rafiki aliye kama Nathan,
So you need a friend who's like Nathan,
ambaye ako tayari kukemea mabaya unayofanya
who's ready to rebuke the things that you're doing that are wrong
kabla hivyo hayo mabaya kukuharibu
before they destroy you,
ama kuharibu kule kuinuliwa kwako.
or even destroy how you've been blessed.
Hebu soma tena hiyo kitabu cha Samueli wa pili 12:7. Inasema
Basi Nathani akamwambia Daudi, wewe ndiwe mtu huyo, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi,
The Nathan said to David, you're the man. This is what the Lord is saying.
nalikutia mafuta uwe mfalme juu ya Israeli, nikakuokoa na mkono wa Sauli.
I anointed you king of Israel, and I delivered you from the hand of Saul.
You see, ukisoma maandiko Nathan anamkemea Daudi,
So when you read the Bible, Nathan is rebuking David,
anajaribu kumuonesha,
and he's trying to show him,
maana kuna jambo ambalo Daudi alifanya haikuwa sawa.
because there's something that David did that was not good.
Sasa nisikize,
So listen to me.
kama una rafiki ambaye siku zote
If you have a friend who every day
atakuwa yeye yuko tu, hata ukifanya mabaya hata kwambia,
he's there, he doesn't correct you when you're wrong.
akurekebishi, na kuambia kweli, unaenda kwa shimo.
He doesn't correct you. I tell you, you're heading to a pit.
Ambie mwenzako, kama una rafiki asiyekurekebisha unaenda kwa shimo,
So if you have a friend who doesn't correct you, you're going to hell. You're going to a pit.
unapotea.
Haleluya.
Amen.
Kama rafiki yako hawezi kukuambia ukweli
If your friend cannot tell you the truth,
hata wakati ambapo unakosea, basi uko na mtu hafai.
even you're going wrong, then you have someone who doesn't deserve.
Afadhali huyu anayekuambia ukweli
It's good for this who tells you the truth and you hurt,
na unaumia kuliko mtu anaona unaangamia
more than this who sees you being destroyed and is laughing with you.
na anacheka na wewe. Mnaelewa kile anasema? Afadhali rafiki anayekwambia
It's better for a friend who tells you
hii chakula umewekewa iko na sumu,
this food you take is poisoned,
hata kama ni tamu namna gani, kuliko rafiki
no matter how sweet it is, more than a friend
anayeona unasogelea meza
who sees you go close to a table
na unakula kile chakula
and you're taking that food and he's laughing.
na anacheka. Uliza mwenzako, una rafiki wa aina gani? Muulize una rafiki wa namna gani?
What type of a friend do you have?
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hiyo Nathan anamwambia Daudi ukweli
So Nathan is telling David the truth
bila kuogopa, huyu ni mfalme.
without fearing that he's a king.
Anamkumbusha, anamwambia kumbuka, Mungu alikupaka mafuta
And he's telling, remember, God anointed you
na akakuokoa na Sauli.
and even saved you from Saul.
Kwa hiyo mtu yeyote huyu rafiki wa aina hii
So a friend of this type, never forget them.
usiwahi kumsahau. Mtu wa tatu
That type of a person
ni yule amebeba upendo wa kweli, genuine love,
is this person who carries genuine love
wala sio mashindano ya ndani.
and not an internal competition.
Yeah. Aliyebeba upendo wa kweli
Who carries true love
kwako, wala sio mashindano ya ndani.
to you, for you, and it's not competition, internal competition.
Wangapi unajua hii?
How many know that?
Uko na ama umewahi ona una rafiki
Or maybe you've seen that you have a friend,
lakini ukimwangalia anashindanaga na wewe.
but you look at them, they compete with you.
Wangapi una rafiki ila anashindana na wewe?
You have a friend, but he competes with you.
Ha? Kama ni wadada, akiona umetengeneza kucha
When he sees that you've done your nails,
ataenda kutengeneza.
he goes to make his or hers.
Mwingine atataka kwenda kununua mpaka aina ya bag kama hiyo yako,
Even some are going to go and buy the same type of bag just as yours.
hata nguo. Kuna huyu mama
This woman,
akamwona mwenzake ako na ufa nzuri
he saw his friend had a good radio system, a woofer, and their friends,
na ni marafiki, Alihakikisha ameenda kujua hiyo ufa pesa ngapi.
she made sure she knew the price of that woofer.
Huyo ni rafiki anaweza kukuua,
This is the type of a friend who can kill you.
maana ndani ya roho yake hana upendo wa kweli,
Because inside them, they don't have true love.
anashindana na wewe.
They compete with you.
Nunua kijiko,
Buy a spoon.
akuje kwako aone kijiko, oi, atanunua 6,
They come to your house and seize the spoon. They're going to buy 6 of them.
na akinunua atahakikisha amekuita kwake
When they buy, they're going to ensure they call you to their home
na ataziweka mahali macho yako itaona,
and even put where you're able to see,
kukuambia kwamba hata yeye bado yupo.
to tell you that they are also there.
Usidhani ni wewe tu.
Don't tell you, don't think it's just you.
Rafiki, mtu ambaye ako na upendo wa kweli,
Someone who's got true and genuine love,
sio mashindano ya ndani.
they do not compete with you, internal competition.
Na wengi wenu mna marafiki ambao sio marafiki walio na upendo wa kweli, bali ni watu wanashindana na wewe.
And so many of you have got friends who do not have true love, but they are people who compete with you.
Juzi Bwana akawa ananifunza, although nitakuja kuifunza hii
The other day, the Lord was teaching me
siri ama faida ya kufanya mambo yako kimya kimya ama kwa siri.
the benefits of doing things, your things in secret, or even silently.
Nikaja kujua John,
I came to see John,
Vitu vingine ukitaka kufanya
certain things if you want to do,
ya maana kwa maisha yako,
important things in life,
ikifika mahali ambapo umeitoa hiyo siri,
when you come and tell people what you're doing,
na kuambia ukweli ni wachache wanamalizaga.
I tell you, very few make it in whatever they're doing.
Oh, unajua nataka kwenda kununua gari.
You know, I want to go and buy a car.
Haya.
Acha tuone.
Haya. Nakwambia utaishi miaka yote ukitaka kununua gari.
I tell you, going to live just wanted to buy a car.
Najua huyu ndugu alitaka
I know of this brother who wanted to.
pesa zenye alikuwa nazo,
The money he had,
mamake akagonjeka.
the mother got sick.
Pesa zote mpaka loan alikuwa amechukua
All the money, even a loan he had taken, it went to treat the mother.
ilienda kutibu mama, mpaka wale hawajawahi nunua.
Even today, he has never bought.
Oh, nataka kwenda kujenga.
Well, you want to go and build?
Unadhani hata baadhi ya watu unayewaona wanataka ujenge?
You think even some of the people who you see want you to build.
Utamwaga mchanga itaozea hapo.
You're going to drop the sun, it's going to.
Kuna mambo mengine unapoyaweka siri.
There are certain things when you put them as secret.
Namba moja, inakusaidia kuzuilia vita
The one thing, it helps you to stop or even prevent battles
zinazoinuka.
that are supposed to rise.
Maana adui hatajua kile unafanya.
Because the enemy will not know what you're doing.
Nikakumbuka Roho Mungu akawa ananikumbusha Yesu alikuwa hata akiponya mtu anamwambia hivi,
And I remember that Jesus would heal someone and tell them,
anaambia wala usiambie mtu.
and do not tell anybody.
Anaambia wanafunzi wake msiambie mtu kile mmeona.
And even tells his disciples, do not tell anyone what you've seen.
Mpaka saa zingine hata nikaa najiuliza kwa nini Yesu anawaambia msiambie watu.
And I would wonder, why would Jesus tell people to do that?
Maana Yesu alijua watu ni hatari.
Because Jesus knew people are dangerous.
Wengine wetu mambo zetu nyingi iliharibika kwa sababu ya kuamini watu na kuongea kila kitu tunataka kufanya.
Even some of us, things got destroyed because of telling people what you wanted to do.
Siku utajua kunyamaza,
The day you seek to be silent,
wacha waone matokeo.
let them see the results.
Watu hawanielewi. Wacha waone matokeo
Let them see the results
ya kile umefanya bila kusema.
of what you've done without saying.
Lakini ukiweka vitu hadharani,
But when you put them in public, everything
kila kitu, kuna hawa watu wamekusarau.
that these people were around you,
Sio wote, sio wote wamebeba upendo wa kweli.
it's not all of them, carry true love.
Wengi wamebeba mashindano.
Many carry competition.
Warumi 12
Romans 12,
mstari wake wa 9
verse 9 and 10.
na 10.
Inasema Warumi 12 mstari wa 9 na 10. Pendo na lisiwe na unafiki, lichukieni lililo ovu, mkiambatana na lililo jema. Kwa upendo la undugu mpendane nyinyi kwa nyinyi, kwa heshima mkiwatanguliza wenzenu.
Love must be sincere. Hate what is evil, cling to what is good. Be devoted to one another in love. Honor one another above yourselves. Never be lacking in zeal, but keep your spiritual favor, serving the Lord.
Paulo anasema upendo usiwe na unafiki.
Paul says that let not love be filled with hypocrisy.
But wengi upendo una unafiki ndani.
But to many, love has got hypocrisy in it.
Yeah, upendo wa wengi una unafiki.
The love of many is filled with hypocrisy.
Na hii nimeona sana kwa Wakristo.
And this I've seen in Christians,
Upendo wa wengi una unafiki.
that the love of many is filled with hypocrisy.
Na ndio maana leo hii kwa kanisa
And that's why today in so many churches, we fear each other.
tunaogopana. Sijui kama mnanielewa. Utakuta kuna vitu huwezi share
You're going to find that there are things you cannot share
na mwenzako kanisani,
with a person in church,
maana hakuna upendo wa kweli kwa mioyo ya watu.
because there's no true love in people's lives.
Na hii ndio mojawapo ya kitu shetani anatumia kupiga kanisa.
And this is one of the things that Satan uses to fight the church.
Kwa hiyo upendo usiwe na unafiki.
So do not have, do not be, your love should not be hypocritical.
Sasa hawa watu
So these people,
ni watu ambaye hawasumbuliwi na mafanikio yako,
these are people who are not happy about your success,
ila wanakuwa inspired nayo.
but they are inspired.
Yaani hawana shida na wewe kufaulu,
They don't have a problem with you succeeding,
ila mafanikio yako
but your success
inawatia motisha
encourages them
ili na wao waweze kutia bidii
for them to work harder
na kuweza kufika mahali umefika.
and to be able to reach where you've reached.
Furaha yao ni ya kweli,
Their joy is genuine.
mioyo yao iko salama,
Their hearts are okay, are safe.
hawajaribu kushindana nawe.
They do not try to compete with you.
Ni watu ambao wanajaribu kukusaidia kung'aa, kushine
They are people who try to help you to shine without you getting burned.
bila kuungua. Kuna watu
They are people,
wao wako pale, lakini kile wanachofanya ni kuhakikisha umeungua.
they are there. But what they want to do is to see you getting burnt.
Ni marafiki, ni watu wako karibu,
Their friends who are very close to you,
lakini wanataka kuona kabisa ndani yako haufaulu.
but they want to see you not succeeding.
Lakini huyu rafiki ambaye ana upendo wa kweli
But this friend who's got true love,
ako kukusaidia
they are there to help you,
ili ukaendelee kung'aa
for you to continue to shine without getting burnt.
bila kuungua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanne
The fourth type of a person
ni mtu ambaye anakuombea kwa siri.
is a person who prays for you in secret.
Hawezi kukuambia, lakini ni mtu anakuombea.
They cannot tell you, but it's someone who prays for you.
Hakuna kitu kizuri kama kuwa na mtu anakuombea.
There's nothing as good as having someone who prays for you.
Unaona kama vile wewe huo na mzigo wa kuombea huyo mtu unamuombeaga.
Just as you have that burden of wanting to pray for that person,
Maana hauifanyi kwa kulazimishwa,
because you're not doing it as being forced,
unaifanya kwa sababu ya upendo.
but you're doing it because of love.
Hajui, lakini wewe umuombea.
They don't know, but you're praying for them.
Okay, wacha niulize swali.
Let me ask a question.
Ni watu wangapi hapa huwa kuna mtu lazima kila siku muombee? Kila siku. Hata ukienda kulala unasema tu Baba mbariki fulani. Wangapi? Hebu inueni mikono. Yaani ni hawa,
I know.
lakini hao wengine hawaombe. Yaani hamuombeane, hauombei mwenzako. Okay, wacha nikupe ufunuo leo.
Let me give you a revelation today.
Ukiwa unamuombea mtu,
If you pray for someone,
ni hazina unaweka.
this is it's a treasure you put in for yourself.
Ni kama kwenda kwa benki unaenda kusave,
It's like you go to the bank and saving.
ama kwa M-Shwari unaweka pesa zako.
Or even in Mshwari, you put your money.
Siku yenye unataka kutoa,
When you want to go and withdraw,
una ujasiri, unajua una pesa kwa simu,
you have the confidence. You know you have money in your phone.
unaweka pesa, unaweka pin yako na withdraw.
You put your pin, and then you put the amount, the pin, and then you withdraw.
Okay, wacha niulize swali.
Let me ask a question.
Wangapi umewahi jaribu ku withdraw pesa kwa M-Pesa na unajua kabisa huna pesa?
How many have tried to withdraw money in your M-Pesa and you know it's not there?
Ulikuwa unaenda kufanya nini? Na unajua hauna. Kujaribu.
500,000.
Umejaribu five half a million na uliipata? Oh, ni miracle money. But haikuwepo.
By faith, you, yes.
Unajua ni kwa nini?
You know why?
Kwa sababu hakuna kitu uliweka.
Because there's nothing you had deposited.
Kama ungelikuwa nayo
If you had deposited, it's there.
iko, uliweka, hata kama ni saa ngapi unatoa tu.
You put it there. Even if it, no matter what time it was, you would have withdrew.
Sasa kwa sababu unakuta ya kwamba wewe
Because so many people like you,
wakati mwingine Kuta hakuna watu wa kukusaidia,
and you see there are no people to help you,
ni kwa sababu na wewe huwa huwaombei.
it's because you do not also pray for them.
Kwa hiyo hautapata mtu wa kukuombea.
So you won't get someone to pray for you.
Yesu akasema kipimo unachowapimia wengine ndio tu utapimiwa.
And Jesus said, to the measure you measure to others, the same same measure shall be used on you.
Kama unawaombea sirini, Baba anaona kwa siri na anajibu kwa siri.
If you pray for them in secret, God sees in secret and answers in secret.
Atapea mtu mzigo wa kukuombea.
He's going to give someone a burden to pray for you.
Oi. Unajua watu hawasemi ameni wale watu waombeagi wengine.
You know, for those who are not saying amen, it's because they do not pray for others.
Mimi nimeona mara nyingi, hata wakati napitia vita kali,
I've seen so many times, even when I'm going through a very difficult moment, battles,
huwa ninapigiwa simu hata na watu ambao siwajui.
and people call me, even by people I do not know,
Mtu ananiambia, mtumishi wa Mungu,
and someone tells you, servant of God,
kuna mama amenipigia kutoka Mwea,
there's a woman who called me from where?
mimi simjui wala sijawahi muona.
I've never met this woman, I do not know her.
Akawa ananipigia ananiambia, nilikuwa ninaomba
And she would tell me I was praying,
na hata namba yako vile nimepata mimi sijui.
and I cannot tell how I got your number.
Akawa ananiambia kwamba Mungu ameniambia nikuombee
And she would tell me that God has told me to pray for you.
na nikwambie hii na hii na hii na hii unaenda kushinda.
And to tell you that this and this and this you're going to win.
Na vitu anavyonitajia ni vitu kabisa napigana nazo.
And the thing she's telling me, there are things that I'm fighting.
Kwa nini Mungu anampa mzigo?
Why does God give them that burden?
Ni kwa sababu na mimi amenipa mzigo wa watu.
It's because God has also put a burden in my heart for people.
Haleluya.
Amen.
Amenipa mzigo, naombea watu.
God has put a burden in me to pray for people.
Saa ingine sio rahisi.
So it's not easy.
Unakaa unajaribu kukula, simu ndio hiyo.
You try to eat, phone call comes in.
Unajaribu upate usingizi, simu ndizo hizo.
You want to sleep, a phone call comes in.
Na hao watu wanapiga juu ya shida.
And these people call because of problems.
Hauwezi ukawakataa kuwaombea.
And you cannot refuse to pray for them.
Kwa hiyo unapoombea mtu, hata na wewe utaombewa.
So when you pray for someone, even for you, you're going to be prayed for.
Rafiki, huyo mtu anayekuombea kwa siri, huyo mtu usiwahi kumwacha.
This person prays for you in secret. Never forsake this type of a person.
Ungesema amen.
Say amen.
Ujue tu fulani uniombea,
You know that certain person prays for me.
usiwahi.
Never.
Wapendwa, ngoja nikwambie, hakuna kitu cha maana
Let me tell you, brethren, there's nothing as important as knowing and as having someone who prays for you.
kama kuwa na mtu anakuombea. Kuna wakati Waisraeli walikuwa kwa vita,
There's a certain times the Israelites were in battle,
Musa anajaribu kuinua mikono anashindwa.
and Moses would try to lift his hands and was not able.
Wakati ambapo mikono yake haiwezi kusimama, wanauawa.
And when his hands were down, they would be killed.
Mpaka vile hawa vijana walikuja kumshikilia.
Until this young man came to lift his hands.
Unajua wakati ambapo unaombewa ni kwamba wamekushikilia.
You know, when you're being prayed for, it's because they've stood for you.
Wakolosai 4:12. Colossians
Colossians
4 verse 12.
4:12.
Wakolosai 4:12 jamani.
Epaphras, who is one of you and a servant of Christ Jesus, sends greeting. He's always wrestling in prayer for you. What you may stand firm, that you may stand firm in all the will of God, mature and fully assured.
Amen. Soma.
Wakolosai 4:12.
Aha.
Epafra aliye mtu wa kwenu, mtumwa wa Yesu Kristo, awasalimu akifanya bidii siku zote kwa ajili yenu katika maombi yake, ili kwamba msimame wakamilifu na kudhibitika sana katika mapenzi yote ya Mungu.
Aha. Unasikia kuna mtu hapa anaomba
You know, there's someone who's praying
ili wawe wakamilifu na kuimarika katika mapenzi ya Bwana.
for them to be complete and to be assured in the will of God.
Kwa hiyo huyu mtu ambaye anakuombea kwa siri,
So this person who's praying for you in secret,
huyo ni mtu ambaye haupaswi kumwacha
this person who's you're not supposed to leave behind,
wakati ambapo Mungu anakubariki.
when God lifts you,
Inua mkono wako, sema Bwana Yesu, ninaomba unisaidie.
say, Lord Jesus, I pray that you help me.
Unaweza sema kwa sauti, Bwana Yesu, nisaidie hawa wanayeniombea, hata wale siwajui na yule ninamjua, nisiwahi kumsahau unaponibariki.
Lord Jesus, help me. For those who pray for me, even those I do not know, and even those who I know, that I never forget about them whenever you bless me.
Elewa hivi, sio kila mtu anakupigia makofi
Understand this. It's not everyone who claps for you.
ati huyo mtu anakuombea.
This person prays for you.
Narudia, sio kila mtu anakushangilia
It doesn't mean that anyone who claps for you, even heckles you,
ati huyo mtu anakuombea.
that they pray for you.
Hapana.
No.
Yule anayebeba jina lako anapeleka kwa Mungu wakati wewe umelala
That person who carries your name and takes it to God whenever you're sleeping
ni wa maana sana, ni wa thamana sana kuliko watu 10,000 ambao wanakutamani kwa mtandao.
is so important. They are very precious. More than 10,000 people who longs for you on the internet.
Hebu ambie mwenzako vile nimesema. Anayepeleka jina lako Deaconess kwa Mungu.
Whoever takes your name to God,
Hoi. Saa zile umelala, wewe una habari, huyo mtu ni wa maana sana
whenever you're sleeping, you're not aware, this person is very important.
kuliko watu 10,000
More than 10,000 people
wanaokuona kwenye mtandao wanakutamani.
who desires for you on the internet.
Wanaokuona kwa mtandao wanakutamani,
For those who desire you on the internet,
lakini hawajui unapitia nini.
and they do not know what you're going through,
Niko na watu kwa ibada asubuhi jamani, wanakuona tu
they see you,
lakini hawana habari uko vile ulivyo.
but they're not aware that the way you are,
Kuna mambo Mungu anafanya kwa maisha yako kwa sababu kuna mtu anakutaja mbele za Mungu.
there are things God is doing in your life because there's someone who mentions your name before the Lord.
Anamwambia Mungu, mbariki ndugu James,
They're telling them, bless Brother James, lift James.
muinue James. Huyo mtu ni wa maana.
That person is very important.
Wahifadhi marafiki ambao wanaomba, wanakuombea.
Put close friends who pray for you.
Wahifadhi, waweke karibu marafiki wanayekuombea, kwa sababu wanatunza anga yako.
Preserve, conserve them, put them close. Friends who pray for you. Because they preserve your heavens.
Mtu wa tano
The fifth person.
ni yule ambaye ananena maneno ya hekima
These are people who speak words of wisdom
kwa maisha yako wakati ambapo kuna shida.
in your life. Whenever there's a problem,
Anakunenea maneno ya hekima.
they speak words of wisdom to you.
Methali 15:22,
Proverbs.
15 verse 22. Haraka jamani. 22.
22 inasema, pasipo mashauri makusudi hubatilika, bali kwa wingi wa washauri hudhibitika.
Plans fail for lack of counsel, but with many advisors, they succeed.
Pasipo nini? Rudia tena.
Pasipo mashauri makusudi hubatilika, bali kwa wingi wa washauri hudhibitika.
Aha. Pasipo mashauri, mashauri ni ya maana.
But without advisors, they succeed. But with advisors, they succeed.
Kwa hiyo mtu ambaye anakushauri
So someone who gives you counsel,
ni mtu wa maana sana.
this is a very important person.
Inua mkono wako, sema Bwana Yesu, naomba unipe watu
Say, Lord Jesus, I pray that you give me people
watakao shauri maisha yangu.
who are going to give counsel, even advise my life. Amen.
Nataka uelewe hivi, baraka wakati mwingine
And I want you to understand this, that blessings at times
inaweza ikaleta mambo mengi.
can bring so many things,
Inaweza ikaleta mambo mengi.
can bring so many things.
Inaweza wakati mwingine pia ikaleta uharibifu.
It can even bring destruction.
Ndio maana Biblia inasema kwamba baraka za Mungu haiongezi huzuni.
And that's why the Bible says that God's blessings do not bring grief.
Sasa wakati kama huo mambo ni mengi.
So a time like that, there's so many things
Unapata kwamba unaweza ukakosa kufikiria vizuri.
you can, and you find yourself you're not able to think straight.
Unaweza kukosa kuwaza vizuri
And you're not able to think straight.
na ukafanya maamuzi ambayo sio ya kiungu.
And you can decide things that are not godly.
Sasa hawa watu ni watu ambaye hawaongei
So these people, they are people who are not speaking
kukufurahisha, wanaongea maneno ya hekima
to make you happy. They are speaking words of wisdom
ambaye yatakuhifadhi.
that are going to preserve you.
Ndio maana Biblia inasema pasipo mashauri
And that's why the Bible says that without counsel,
makusudi hubatilika.
that purpose get changed.
Mashauri yanapokosekana
When there's no advice,
hakuna kitu kitaendelea,
there's nothing that is able to continue.
mambo yanabadilika, bali kwa wingi wa mashauri
Things change. But when we have got so many advisors, there's assurance.
hudhibitika. Kama hakuna mashauri, basi mambo yanabadilika, lakini kwa wingi wa mashauri mambo yanadhibitika.
If there's no advice, the things change. But with this advice, things are able to be assured.
Kwa hiyo mtu ambaye anaweza kukushauri
So someone who's able to give you advice,
kaongea maneno ya hekima kwako,
and they give you words of wisdom,
huyo ni mtu haupaswi kumwacha.
this is someone who you are not supposed to leave.
Haleluya.
Amen.
Inua mikono yako, sema: Baba, kwa jina la Yesu, naomba unipe mtu, unipe rafiki anayeweza kuwa wa mashauri
Say, Lord Jesus, I pray that you give me someone, give me a friend who's able to give me advice in my life.
kwa maisha yangu. Mtu wa sita ambaye haupaswi kumwacha wakati Mungu anakubariki ni mtu ambaye anakutazama
Amen. The sixth step of a person who you're not supposed to leave behind when God blesses you is someone who watches you
zaidi ya mafanikio ulionayo.
more than the success and the prosperity you have.
Yaani anakuona zaidi ya mafanikio.
They see you, they see more than the success you have.
Haoni kile uko nacho hiyo, but anaona zaidi, anakutambua zaidi,
They don't see what you have, but it sees way more. He recognizes, he sees more than what you have.
anakuelewa zaidi.
He understands you more.
Mara nyingi tuna mtazamo wetu umeishia tu kwenye vitu ambavyo mtu ako navyo.
Because in so many times our focus is in the things that a person has.
But huyu mtu ambaye anakuona zaidi ya kufaulu kwako,
But this person who sees more than his success,
huyu ni mtu ambaye unahitaji kumtunza.
this is a person you need to preserve.
Samueli wa kwanza 18 na mstari wake wa kwanza hadi wa 4.
1 Samuel 18, verse 1 to 4.
Ikawa Daudi alipokwisha kusema na Sauli, roho ya Yonathani ikaambatana na roho ya Daudi. Yonathani akampenda kama roho yake mwenyewe.
Endelea.
Sauli akamtoa siku ile, wala hakumwacha arudi tena nyumbani kwa baba yake.
Amen.
Soma verse 1 to 4, John.
After David had finished talking with Saul, Jonathan became one in spirit with David, and he loved him as himself. From that day, Saul kept David with him and did not let him return home to his family. And Jonathan made a covenant with David because he loved him as himself. Jonathan took off the robe he was wearing and gave it to David, along with his tunic and even his sword and his bow and his belt.
Mstari wa 3. Nao Yonathani na Daudi wakaahidiana kwa kuwa alimpenda kama roho yake mwenyewe. Ndipo Yonathani akalivua joho alilokuwa amelivaa, akampa Daudi na mavazi yake, hata na upanga wake pia, na upinde wake na mshipi wake.
Tunaona kuhusu Jonathan na Daudi.
We are looking about David and Jonathan.
Huwa mara nyingi napenda sana kuhusu uhusiano wa Daudi na Jonathan.
And many times I love this relationship of David and Jonathan.
Kitu cha kwanza nataka uelewe,
The one thing I want you to understand,
tayari Jonathan na baba yake Sauli, Mungu amekataa uongozi wao.
already Jonathan and his father Saul, God has rejected their leadership.
Na Mungu akawa amemuinua Daudi.
And God had lifted David,
Na Daudi akawa amepakwa mafuta.
and David was anointed.
Kwa hiyo hata Sauli alikuwa anajua huyu kijana ndiye anachukua ufalme.
So even Saul knew that David was taking over.
So mara nyingi huyu mfalme alitafuta kumuua Daudi.
And many times this king sought to kill David.
Lakini kijana wake Jonathani alimuokoa Daudi mara nyingi.
But his son Jonathan saved his life so many times.
Na hata akawa hata anamfichulia siri.
And he would even give him secrets.
Lakini napenda hapa Jonathan akatoa nguo yake
But I love this part. That Jonathan took his robe
akampa Daudi.
and gave it to David.
Wakafanya agano siku hiyo
And they made a covenant
ya kwamba mpaka nafsi ya Jonathani
that the soul of Jonathan and David
na ya Daudi zikaambatana, zikawa kitu moja.
to be intertwined. They became one.
Daudi akimuona Jonathani anajiona yeye.
David would see Jonathan, he would see himself.
Yonathani akimuona Daudi anajiona yeye.
When Jonathan would look at David, he would see himself.
Yani ilikuwa ni rafiki ya kiagano.
This was a friendship that was, this was a covenant friendship.
Na ndio maana hata wakati ambapo Jonathan alikufa na baba yake,
And that's when Jonathan died with his father, because they died the same day.
maana walikufa siku moja kwa vita, Daudi alipokuwa mfalme aliuliza ni nani amesalia katika nyumba ya Jonathani nikamuoneshe wema.
When David was king, he sought to know who was left in the family of Jonathan, that he may do well in his life.
Kwa nyumba ya Sauli nikamuoneshe wema kwa ajili ya Jonathani.
In the house of Saul, and that I show him mercy because of Jonathan.
Akaambiwa ya kwamba kunaye kijana wa Jonathan aliyesalia.
He was told that there was a son of Jonathan who was left.
Akaambiwa ni kilema, alikuwa anaitwa Mefiboshethi.
And he was disabled.
Alilemaa maana alikuwa amebebwa na mfanyikazi kisha akaanguka.
He was carried by a servant, and he fell.
Na akawa anakaa mbali katika mji ambao ulikuwa unaitwa Lodeba.
And he used to stay quite far.
Na Lodeba inamaanisha ni mahali hakuna mawasiliano.
In Lodbar, it meant somewhere there was no communication.
Kwa hiyo hawa watu walitoka kwa utajiri wakawa masikini.
So they came from wealth all the way to being poor.
Lakini kwa sababu ya agano lile,
But because of the covenant,
Daudi alimrudisha Jonathani.
David took back Jonathan.
Sasa nataka uelewe hii.
I want you to understand this.
Hawa watu ambao wanakuona zaidi ya mafanikio,
These people see you more than your success.
yani hawakupendi kwa sababu umefaulu.
They do not love you because you're successful.
Yani wanakupenda tu.
They just love you.
Inafananishwa na agano kati ya Jonathani na Daudi.
And it's being compared with the relationship of David and Jonathan.
Hawakupendana. Daudi hakumpenda huyu kwa sababu ya utawala.
David never loved this person because of authority and the reign.
Hao watu hawakupendi kwa sababu ya kiti, throne.
They do not love you because of the throne.
Hapana, wanakupenda jinsi ulivyo.
No. They love you because of the way you are.
Tuko pamoja. Na ndio maana watakukumbusha
That's what they're going to remind you.
kabla ya wewe kufika hapo umefika, ulichaguliwa na Mungu.
Before you reach where you are, you are chosen by God.
Na kabla uinuliwe,
And before being lifted,
Mungu alikuwa anakupenda.
they still loved you.
Hao ndio watu unapaswa kuwa na wao
These are the type of people you need to have
wakati unapobarikiwa.
whenever you're blessed.
Na mtu wa mwisho
The seventh type of a person, the last one,
ni mtu ambaye anakufanya unawajibika.
is someone who makes you to be accountable.
Yes, ni mtu anakufanya unawajibika.
Is a type of a person who makes you to be accountable.
Tusome Wakolosai 3:4.
Colossians 3:4.
Aha. Nisome tafadhali mtu.
3:4 inasema, Kristo atakapofunuliwa aliye uhai wetu, ndipo na nyinyi mtafunuliwa pamoja naye katika utukufu.
Aha. Aha. Samahani, Wafilipi 3:14. Samahani. Wafilipi, sio Wakolosai, Philippians. Wafilipi 3:14.
Inasema, nakaza mwendo nifikilie
Yeah, hapo.
Nakaza mwendo niifikilie mende ya dhahabu ya mwito mkuu wa Mungu katika Kristo Yesu.
I press on toward the goal to win the prize for which God has called me heavenward in Christ Jesus.
Paulo anasema nakaza mwendo nifikirie mede ya thawabu
Paul said that I press on forward
ya mwito mkuu wa Mungu katika Kristo.
towards the goal to win the prize of which God has called me.
Sasa nataka uelewe hivi.
I want you to understand this.
Hawa watu wakati mwingi watakuuliza maswali magumu.
These people will ask you questions.
Ni watu ambao watakukumbusha siku zote ya kwamba mafanikio unayoyaona leo sio malengo yako maishani.
These are people going to remind you every day that the success you see today, it's not your purpose in life.
Unajua kuna watu leo hii ukinunua ng'ombe unaona umefika.
There are people today, when you buy a car, you see as if you've reached.
Yeah. Ukinunua mbuzi, kuku unaona umefika.
When you buy that goat, that chicken, you see as if you've reached.
Asubuhi ya leo nimemwombea ndugu hapa kanisani.
This morning, I prayed for a brother here in church.
Mungu amembariki, amenunua pikipiki.
God has blessed him. He's got his motorbike.
Lakini nikiongea na yeye nikawa Roho Mungu ananielekeza
When I speak to him, and God directed me, the Holy Spirit directed me
kuweka neno hii ndani yake ya kwamba asifikie tu, akili yake isifikie kwa pikipiki,
to put this word in him, that his mind should not just be in the level of a motorbike.
aone sasa hiyo ni hatua anaenda zaidi,
He sees that this is just a step and is going towards many steps.
ya kwamba muda sio mrefu, kama vile nimeanoint pikipiki mpya,
That a time that is coming that's not far. Just as I have anointed a new motorbike,
muda sio mrefu nitabariki gari yake mpya.
I'm going to anoint a new car. Amen.
Yaani huwezi sema amen. Sasa nilitaka aone ya kwamba malengo yake maishani haiishi pikipiki.
I wanted to see that his purpose in life doesn't end in the level of a motorbike.
Ile tu ni mwanzo, but kuna mambo mazuri mbele yake.
That's just a start. But there are good things ahead of him.
Kwa hiyo kama alishika hiyo neno,
If he got that word,
muda sio mrefu, sio ajabu mwaka kesho wakati kama wa leo
a time that's not far, it's not a surprise next year time like this,
akiwa ameleta gari pale tunaombea.
that he brings a new car here and you are praying for it.
Kwa hiyo huyu rafiki ni mtu ambaye anakuweka kuwajibika.
So this friend is a person who makes you to be accountable.
Hataki kuona umetosheleka,
He doesn't want to see you getting satisfied.
anataka kuona unazidi kusonga.
He wants to see you going and progressing forward.
Mtu yeyote ambaye anataka kuona unasonga mbele,
Anyone who wants to see you going forward,
anataka kukuondoa pale unaona wewe umefika,
he wants to take you from a level that you see you've reached.
huyo mtu ni rafiki.
That's a true friend.
Na wakati Mungu anakubariki, usiwahi kumsahau.
And when God blesses you, never forget them.
Asema Baba nisaidie, siwahi kuwasahau.
Say, Lord, help me, that I never forget them.
Yaani anakukumbusha tu
They're reminding you
ya kwamba hii biashara umeweka
that this business you've put,
sio mwisho.
it's not the end.
Utakuwa na kazi kubwa.
You're going to have a bigger business.
Utaenda Dubai, utaenda Turkey, na saa hiyo unauza bajia,
You go to Dubai. You're going to go to Turkey. And you're selling bajia.
na yeye anakuja kukwambia ya kwamba utakuwa na kampuni ya kusaga unga ya bajia.
And it's telling you that you're going to have a company that produces the flour for bajia.
Huyo ni mtu ambaye anakufanya unawajibika
This is a person who helps you to be accountable.
kiasi kwamba siku zote utakuwa unaweka bidii.
That every day you're able to put in hard work.
Unajua hapa sio mahali pangu,
And you see that this is not my place, my level.
kuna mazuri yanakuja.
The good things that are coming,
Wanakusaidia kuwa focused.
they help you to be focused
Kwa sababu gani Mungu anakubariki?
to the purpose of which God is blessing you.
Hallelujah.
Amen.
Sio kwa sababu anakupa.
Not because they're giving you,
Kwa nini anakubariki?
why he's blessing you.
Nataka ujue leo hii
I want you to know this today.
Mungu hatupei tu,
God does not just bless us,
ila anatubariki akiwa na kusudi.
but he blesses us with a purpose.
Kuna wengine unabarikiwa usupport kazi ya Mungu.
There are people when you blessed, you don't support, you blessed to support the work of God.
Yeah. Sio kila mtu ana neema ya kusupport.
It's not everyone who's got the grace to bless,
Lakini kuna watu Mungu anawabariki wa support kazi ya Mungu.
but there are people who are blessed to support the word of God.
Nilikuwa namuona huyu mtumishi wa Mungu last week
I was watching this servant of God last week
kwa mkutano ulikuwa Uganda
in a meeting in Uganda,
pale Miracle Center kwa Pastor Kayanja.
in Miracle Center, Pastor Kayanja.
Sasa huyu mzungu amekuja na ndege yake
So this pastor came with his plane
alafu kutoka Amerika, akawa anaeleza jinsi ambavyo safari imekuwa rahisi kwake,
from America, and he was telling that how the journey was good for him
maana ametoka nchi fulani
because he's come from a certain Country to preach,
kuhubiri na akapitiliza Uganda, na anasikia ako fresh, bado ana nguvu.
and even passed by Uganda. And he felt fresh. He still had the energy.
Akawa anasema siku moja
He would say that one day,
kuna mtu akaja akamwambia,
there's a person who came and told him
mimi nimebarikiwa sana na huwa nabarikiwa na vipindi vyako,
that I'm blessed by your services.
nataka nikununulie ndege.
I want to buy a plane for you.
Kwake haikumuingia,
To him, it never got to him.
na mimi nilimuelewa,
And I understood him.
kwa sababu kuna vitu Mungu amewahi kufanyia
Because the things that God has done for my life,
na baki kuona ni ndoto.
and I'm left to wonder at these dreams.
Watu wangapi Mungu amewahi kukubariki ukawa unaona hii ni ndoto hii? Wangapi? Yaani hujiamini.
You do not even believe.
Mwingine unakuta unanunua TV, unaamka unaenda kukojoa, na sio kukojoa, unataka uone kama TV bado iko.
If some you bless with the big television, you pretend to as if you go to the toilet.
Wangapi mmewahi jikuta hapo? Yaani hauamini, unaona ni ndoto.
You do not believe. You see as if it's a dream.
Sasa anasema haikumuingia,
And he said he did not understand.
na kitu anasema hakuchukua namba ya huyo mzungu.
And he never took the phone number of that man.
I mean, huyo mzee. Mwaka ukaisha, hakuna kitu imefanyika.
A year went by, nothing happened.
Sasa siku moja mwaka uliofuatia akapigiwa akapata habari kutoka kwa ofisi yake
So one day, the following year, he got a message from his office.
ya kwamba kuna mtu anataka kuongea naye.
There's someone wants to speak to him.
Alipochukua simu akaambiwa na yule mtu, uko na mahali pa kupaki ndege?
When he took the phone, he was told, with that person, do you have a place where you can be able to park a plane?
Sasa Mungu anipe ndege. Kumbe lazima uwe na mahali pa kupaki.
You must have a place to park it.
Hautaenda kuweka ndege nyuma ya nyumba yako ama kwa wenyewe ama kwa hiyo ploti unaishi.
Or even the plot you stay.
Unahitaji sijui shamba eka ngapi
You need certain acres of land, a runway to be able to do a runway.
utengeneze ka Kumbe sio mchezo.
It's not a joke.
Akaulizwa, akasema tunayo.
He was asked. He said, I have it.
Basi akaambiwa njoo airport.
Just come to the airport.
Tayari ndege iko airport.
The plane is in the airport.
Njoo airport, ndege yako iko hapa.
Come into the airport. Your plane is here.
Na akaenda akapewa ndege yake,
And he went. He was given the plane.
na ndiyo ndege amekuja nayo Uganda.
He came with it in Uganda.
Sasa huyu alikuwa anamtumikia Mungu, na Mungu akainua mtu wa kusupport maono yake.
Now, this person, he was serving God. And God lifted a person to be able to support his mission.
Sio kila mtu ameitwa kuhubiri,
It's not everyone who's been called to preach.
ila tutahubiri kwa namna tofauti, kwa njia tofauti.
But we're going to preach in different ways. In different ways.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hebu geukia mwenzako muulize, wewe uko kanisani kufanya nini?
Why are you in a church?
Hebu muulize.
Just ask her.
Muulize, wewe ni jirani yangu, lakini kwa nini uko kanisani?
You are my neighbor. Why are you in church?
Muulize, wewe ni wa faida gani hapa Greater Works? Muulize una faida gani hapa? Mimi nakwambia kuna watu toka aingie hapa
There are people from the day they got here,
hakuna faida yoyote amewahi leta.
there's no benefit they've ever brought. Wanakuja Sunday na Sunday.
Alafu kutoka Januari mpaka leo Disemba, sadaka kubwa anatoa ni shilingi 20.
And from January and even December, the only tithe offering they give it's 20 shillings.
Na ni mtu anafanya kazi anapata mshahara mzuri.
And there are people who get good salaries.
Mimi huangalia hata zingine zinatumwa kwa account, kwa bank.
I see even some sent to the bank.
Naangalia kile mtu anatuma, anasema surely hata huyu anatuma shilingi 20, shilingi 10.
Even I wonder, does this person, they just sent 20 shillings, 10 shillings.
Kim unacheka, ni kweli Kim?
It's true.
Ni kweli.
It's true.
Unajua wanadhani huwa sijui.
They think I do not know.
Akituma tu message inaingia kwa simu yangu.
When they send a message, it comes into my phone.
Imagine kutoka direct kwa bank, fulani ametuma shilingi 10.
Sasa imagine kwa bank, National Bank, unatuma 20 bob.
Direct for the bank, they've sent 20 shillings. National Bank, 20 bob.
Sio 20 ungeleta tu hapo. Ukitaka kujua unakuwa,
When you want to know that you're growing,
hata kutoa kwako kunabadilika.
even your giving grows and changes.
Narudia tena.
I repeat,
Ukitaka kujua unakuwa na unampenda Mungu, kutoa kwako kunabadilika.
if you want to know that you're growing and you love God, your giving changes.
Hauwezi kuwa kutoka Januari umeshindia shilingi 50
It cannot be that from January you give 20 shillings,
mpaka Disemba ni 50.
even December it's 50 shillings.
Sisemi ni vibaya, lakini inaonesha kuna shida na wewe.
I don't say it's bad. It shows there's a problem with you.
Unajua ungeliokoka wakati tulikuwa sisi tumeokoka,
If you got born again when we were getting born again,
wale mababa zetu hata ungekosa kulipa fungu la 10 kwa sababu wana record, wanakuita kando, Sami ulipagi fungu la 10.
if you would stop giving your tithe because they had a record, they would call your side. Some you don't give your tithe.
Ni nini?
Why?
Hatuoni jina lako hapa.
We don't see your name here.
Ama matoleo yako umepunguza.
Or you've reduced your giving.
Wanakuambia ni nini inaendelea.
They ask you, what is going on?
Leo nakwambia nikijaribu hiyo,
Today, if I try today,
nimefukuza watu church.
I've chased people from church.
Na unaona wakati huyu anakuita,
And when you see that when this person is calling, they want to know what is the problem.
anataka kujua shida ni nini. Maybe biashara ina shida.
Maybe the problem has gone down.
Unamwambia mtumishi wa Mungu, mimi napitia magumu haya.
I'm going through this and this.
Na mnaomba pamoja na kunakuwa na ushuhuda.
And you pray together. And there's a testimony.
Lakini leo
But today,
ni shida.
it's a problem.
Na ni vizuri sana kumdhamini mtumishi wa Mungu.
And it's good to value the servant of God.
Hata wakati unapitia magumu, unaruhusa kwenda kumwambia mchungaji, mimi mambo hayaendi vizuri,
Even when you're going through problems, you have the permission to go and tell him things are not working well.
ombea kazi yangu, ombea biashara yangu.
Pray for my work. Pray for my business.
Na Mungu anapokubariki unakuwa na ushuhuda.
And when God blesses you, you have a testimony.
Unajua last week nilikuwa mahali maombi prayer center.
I was in a prayer center last week.
Then Bwana akaniuliza swali.
Then God asked me a question.
Akaniambia,
He told me,
unajua kwa nini hawa watu hawapendi kushuhudia?
do you know why these people do not want to testify?
Mambo mawili.
Two things.
Akaniambia ya kwanza,
The first one,
hawashuhudii kwa sababu hakuna kitu inafanyika kwa maisha yao.
they do not testify because there's nothing happening in their lives.
Maana hawaniamini, wako tu, wanakuja tu.
Because they don't trust me. They're just there. They're just there.
Na ya pili akaniambia ni kwa sababu ya mazoea.
The second thing he said, because of getting familiar, they've gotten familiar with you, and they've also gotten familiar with God.
Wamekuzoea na wamenizoea mimi. Ndio maana hata ukipeana nafasi ya ushuhuda
That's why you give a chance for testimonies.
hauwaoni.
You do not see them.
Na si ni kweli?
That's the truth.
Mnawaonaga
Do you see them?
kwa sababu hakuna growth,
Because there's no growth.
hakuna kukua.
There's no growth.
Matoleo yako
Your giving
inaonesha unakuwa
shows that you're growing or you're not.
ama haukui. Na ikiwa unaweza kumpenda Mungu ambaye unaweza kwa msaada wake,
And if you can be able to love God, that you're able to do by His help,
unahitaji kukua.
you need to grow.
Tatizo lingine ni kwamba tumependa pesa kuliko Mungu.
The second problem, reason, that we've loved money more than we love God.
Na ukweli ni huu,
And the truth is,
kama kuna kitu Yesu alituonya nayo,
if there's one thing God warned us against,
alisema hatuwezi kutumikia mabwana wawili.
He said that we cannot be able to serve two masters.
Hatuwezi kutumikia pesa na tukatumikia Mungu.
We cannot serve God and money.
Kwa hiyo pesa ni kamungu kingine,
So money is another type of a god,
maana inajulikana kama mammon.
because it's known as a mammon.
Na ukifaulu kutawala pesa,
And when you're able to defeat the power of money,
ndio maana Biblia inasema upendo wa pesa ndio chanzo cha maovu yote.
that's why the Bible says that the love for money is the beginning of all evil.
Ukifaulu kushinda ile tamaa ya pesa,
When you're able to defeat the desire for money,
basi unaweza ukawa na pesa.
they can be able to have money.
Mungu atakuamini.
God is going to trust you.
Na ndio maana tunapaswa kumcha Mungu na vitu ambavyo ametupa.
That's why we need to honor God with the things He's given us.
Hallelujah. Geukia mwenzako, muulize lini mwisho ulilipa fungu la 10.
Turn to your neighbor. Ask him.
Wacha kuniangalia, nimesema ongea na jirani yako. Unajua uwezi, una ujasiri wa kumwambia kwa sababu unajijua. Hebu muulize mwisho lini kulipa fungu la 10. Mimi sikusikii, ongea. Hata kama ulipagi wewe ongea tu na yeye. Muulize. Nataka kusikia sauti zenu. Kai. Hoi. Mnaona hizo sauti? Hakuna, hauna ujasiri kwa sababu ulipagi fungu la 10.
They don't have the confidence because they do not give.
Haulipi fungu la 10.
You don't give the tithe.
Yeah. Inua mkono mwambie Bwana, sema Baba, kwa jina la Yesu, nataka kukua hata katika utoaji wangu.
Tell God in Jesus' mighty name, I want to grow even in my giving. Amen.
Kuna mahali unaanza hiyo ndio na hiyo 20 yako.
There's a point to start with the 20 shillings.
Unamwambia Bwana, ukinibariki Jumapili ijayo
When you bless me next Sunday,
nitatoa 50.
I'm going to give 50 shillings.
Hiyo Sunday unapeana hiyo 50.
That Sunday you give 50 shillings.
Unaambia Bwana, kwa sababu umenipa hii, umenibariki, next Sunday nitatoa 100.
Because you've given me these 50 shillings, next time I'm going to give 100 shillings.
Yaani unakuwa na unakuwa mwaminifu kwake.
You grow and you begin to be faithful to God.
Na Mungu anaona moyo wako na anakubariki.
And God sees your heart and blesses you. Amen.
Wewe hebu uliza mwenzako, ni lini hata umewahi toa shilingi 1,000?
Ask your neighbor, have you ever given 1,000 shillings?
Najua naona mtu anakuja kutoa hapa hiyo 50.
You see someone coming to give 50 shillings.
Haki hata huruma hauna kwa hiyo pesa.
You do not have.
Imekunjwa. Ameikunja. Alafu anakuja na sura
Then he comes with a face.
kama mtu ambaye ameingiwa kwa macho na moshi ya miwa iliyokuwa inachomwa.
Hey.
Na anakuja na ana ujasiri wa kuiwekea hapo, lazima mkono uingie ndani isionekane. Kuna huyu mzee huyu anakuja hapa kila Sunday.
This man who comes here every Sunday, he's drunkard.
Ni mlevi. Hata leo nimemuona amesimama pale,
Even today, I saw him, he stood there.
amepeana sadaka yake.
He gave out his offering.
Mimi sijui nini aliweka hapo na sijui ni nini amepeana.
I don't know how much he gave. I don't know how much he gave.
But siku zote huwa nawaambia chungeni sana.
Every day, I tell you, be careful.
Hao walevi wanapita wanaweka sadaka zao hapo.
These drunkard men you see, they put their offerings.
Nawaambia ukweli, wanaenda na baraka zenu.
I tell you the truth. They go with your blessings.
Wanawanyang'anya baraka
They take away from your blessings if you do not know.
kama hamjui. Maana Yesu akasema
Because Jesus said,
hata hao wakinyamaza mawe yatanisifu.
even these ones, when they get silent, the stones are going to praise me.
Wakinyamaza mawe yatanisifu.
If they go silent, the rocks are going to praise me.
Na ndio hao mawe wanakuja every Sunday.
These are the men, these are the stones that speak.
Lakini hatutaki kujifunza.
But we don't want to teach ourselves.
Na unajua kwamba wanakuja, analeta, hakai.
He comes and brings. He doesn't stay.
Okay, namaliza na hii.
I finish with this.
Kuna huyu mhubiri akatuambia
This preacher who told us,
alipotembea Israel,
when he visited Israel,
siku moja asubuhi akawa anashindwa, mbona magari yana makubwa sana yanaenda tu kanisani.
one day he wondered, why do we see luxurious cars going to church?
Akataka kuona.
He wanted to know.
Akaenda siku hiyo
He went to the church the following day.
akakuta kanisani kumejengwa sanduku ya kioo.
He found there was a box that had mirrors.
Hawa watu wanapeleka tithes zao,
They would take their tithes.
wanaenda kazini,
They go to work.
wanapeleka. Hawajaokoka wengine.
They are not born again, some of them.
Hawa Wayahudi wanapeleka.
They take in this, their tithes and offerings very early in the morning.
mapema, na hakuna mtu anachunga.
And no one is there to safeguard it.
Wewe unajua hii kikapu tukiacha hapa sadaka
You know, when you leave this basket here,
na tuondoke twende, na kuambia ukweli
and we leave, I tell you, you won't find it.
sijui kama mnanielewa, itaibiwa.
Amen. It's going to be stolen.
Wanaweka na wanaenda.
They would put it there and leave.
Alafu ati kwa ile nchi
And in that country, there's a law.
kuna sheria, lazima ulipe.
You must pay.
Peleka fungu la kumi.
Take your time.
Shida yetu,
Our problem,
tumemzoea Mungu, na ndio maana hatukui kifedha.
we've gotten familiar with God. And that's when we are not growing financially.
Ukiona umestick tu na ile kiwango ya sadaka yenye una kila Jumapili ni hiyo,
When you see yourself you in the same level of giving every Sunday,
kuna shida, haukui.
there's a problem. You're not growing.
Tunakuwa katika neema,
We grow in graces.
tunakuwa kwenye viwango tofauti tofauti.
We grow in different levels.
Kuna wengine wanakuwa katika utoaji,
There are people who grow in giving
maana wanapotoa wanabarikiwa.
because when they give, they're blessed.
Na kuombea ukue kutoka leo, ukue katika utoaji pia.
I pray from today you grow in giving.
Ukisema amen unapokea
Amen.
ukue.
May you grow.
Kwa hiyo wana wa Mungu, hawa watu ni wa maana.
So these people, seven types of people are very important.
Amen. Maana Mungu anapoanza kukuinua,
Because when God begins to lift you,
sio tu baraka zako
it's not just your blessings that are there.
hata uthamana wako
Even your value
inaongezeka.
grows.
Watunze watu ambao, ama kuwa na watu ambao wanatunza nafsi yako.
Be with those people who are able to preserve your heart,
Sio tu watu ambao wanatunza picha yako.
not just your image.
Tuko pamoja. Watu ambao sio wa kukunyonya,
Not those who just suck you.
sio watu ambao hawakutambui,
Not those even who do not just recognize you,
bali watu wa kufanya uendelee kumpenda Mungu zaidi.
but they make you to love God even more.
Watu ambao wanaweza kunenea maisha yako,
People are able to speak to your life.
na kupitia hiyo basi utaona ukuu wa Mungu.
And from that, you're going to see God's greatness.
Naomba tusimame.
I pray that we stand.
Baba, tuseme asante.
Father, I say thank you.
Asante Bwana Yesu.
Thank you, Lord Jesus.
Inua sauti yako kila mmoja, ongea na Bwana. Baba, tunakutukuza kwa ajili ya somo hili.
Father, we praise you because of this teaching.
Najua kwamba Bwana una kusudi nasi.
I know that God, you've got a purpose with us.
Watu ni wengi hapa, tuko wengi na hamuombi. Maisha yako haiwezi badilika usipoomba.
Your life cannot be able to change if you do not speak.
Mimi siko hapa kutengeneza maisha yako.
I'm not here to make your life.
Utatengeneza maisha yako kwa maneno unayoyaongea.
You're going to make your life with the words you speak.
Mimi ninaomba, that's why maisha yangu Mungu ananibariki.
I pray that's why God blesses me.
Lakini kama unanyamaza wakati kama huu, hauwezi ukapata mabadiliko.
But if you're silent at a time like this, you cannot be able to change.
Acha kiburi, inua mikono yako, funga macho yako, inua sauti yako, anza kuongea na Mungu.
Just leave alone pride. Lift up your hands. Close your eyes. Lift up your voice. And begin to speak to God.
Mwambie Bwana akusaidie
Tell God to help you.
Baba, katika jina la
katika jina la
In
Yesu, naomba
Yesu.
His mighty name.
Bwana unisaidie, unisaidie
Baba, tunaomba msaada wako.
Father, we pray for your help.
Bwana, maana wewe ni
Tusamee Bwana,
Forgive us, Lord.
nisamehe dhambi zangu
tusamee Bwana,
Forgive us, Lord.
Mfalme, mahali popote ya
tusamee leo hii,
Forgive us today.
kwamba nisingekuwa mwaminifu kwa
tusamee Mwokozi.
Forgive us, Lord.
kutoa Bwana, singekuwa
Bwana Yesu,
Lord Jesus,
mwaminifu kwa kutoa fungu la kumi.
hawa watu tunawahitaji,
there's people, we need them.
Naomba Bwana unisamehe na
hawa watu saba kwa
This type of
unitakase Bwana.
maisha yetu
Baba, nahitaji maombi saba
several people in living lives.
tunawahitaji Baba yangu,
We need them, Father.
katika maisha yangu ambao Bwana sitawaacha
tunawahitaji Baba yangu.
We need them, Lord.
unaponiinua.
Hawa watu saba
There's seven types of people.
Wakati ambapo Bwana utaniinua sitawaacha
tunawahitaji maishani mwetu, tunawahitaji
We need them in our lives.
katika jina la Yesu.
We need them, King.
mfalme wa amani, tunawahitaji Jehova,
Unapobadilisha maisha yangu Bwana,
We need them, Jehovah.
kwa jina la
unaponiinua Mungu
In Jesus' mighty name.
Yesu.
Kwa jina la Yesu tunawahitaji Baba wa mbinguni, tunaomba rehema zako katika maisha yetu, tunaomba rehema zako maishani mwetu, tunaomba rehema zako maishani
In Jesus' mighty name. We need them, Lord. Father, Lord, we pray for your mercy in our lives. We pray for your mercy in our lives. We pray for your mercy
Baba, naomba rehema
mwetu,
in our lives.
zako
tunaomba kibali chako maishani mwetu.
We pray for your favor in our lives.
Leo hii tusaidie, leo hii tusaidie.
Today, help us. Today, help us.
Mwambie Bwana akusaidie.
Tell God to help you.
Tunaomba kukua katika neema, tunaomba kukua katika
We pray to grow in grace. We pray to grow
Naomba Bwana Mungu
neema.
in grace.
Tuombe jamani, waimbaji tuombe, mko na
Mwana wa Mungu uliye hai, ninaomba
You have a microphone?
microphone, tuombe, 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 tuombe,
Bwana kwamba utaonekana katika maisha yangu. Baba, asante maana utabadilisha maisha yangu,
tuombe,
Katika jina la Yesu.
badilisha Bwana maisha yangu siku ya leo, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai, katika jina lako Yesu ninaomba kwamba Bwana utanisaidia Bwana, nisaidie Baba, nibadilishe Mungu wangu, naomba kuwa baraka katika nyumba yako Bwana, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu, naomba Bwana ukanisaidie,
Baba, katika jina la Yesu Jehova, naomba kukua katika kila hali, katika kiwango, katika kila sehemu ya maisha yetu Jehova Mungu. Wacha tukaingilia kati, wacha Jehova tukaweza kudhamini
tuombe jamani,
nisaidie mwana wa Mungu,
wala watu ambao wanaweza
kwa jina la Yesu.
nisaidie Baba, katika jina la Yesu,
katika maisha yetu.
Tusaidie Bwana,
Tusaidie Baba,
nisaidie Bwana siku ya leo,
tusaidie Bwana,
help us Lord,
katika jina la Yesu,
tusaidie Mwokozi,
help us Lord,
nisaidie,
tusaidie leo hii kwa
help us today.
nisaidie Bwana,
jina la Yesu,
In Jesus' mighty name,
katika jina la Yesu
kwa jina la Yesu, kwa
in the mighty name of Jesus,
nisaidie Bwana,
jina la Yesu.
in Jesus' mighty name.
katika jina la Yesu.
Tunaomba msaada wako,
We pray for your help, Lord.
Naomba utokao kwako Bwana,
tunaomba msaada wako,
We pray for your help.
ukanisaidie Mungu ishie milele.
tunaomba msaada
Baba
We pray for your help,
wako Yesu,
nisaidie Yesu,
Lord.
tunaomba msaada wako,
nisaidie Baba,
We pray for your help.
tunaomba
nisaidie
We pray for your help.
msaada wako, tunaomba msaada
naomba ukanisaidie Bwana,
We pray for your help.
wako Yesu, tunaomba msaada
naomba ukanisaidie Yesu,
We pray for your help, Lord.
wako Bwana, tunaomba msaada wako Bwana,
naomba Bwana ukanisaidia katika jina la Yesu
We pray for your help.
tunaomba msaada wako Yesu,
Kristo mwana wa Mungu. Baba nisaidie kuanzia siku ya
We pray for your help, Lord.
msaada wako Bwana.
leo.
Your help, Lord.
Asante Mtakatifu.
Inua mikono yako, funga macho yako tunapomwabudu
Just lift up your hands.
Hakuna
Bwana.
Close your eyes as we finish.
kama wewe Yesu.
Yesu Kristo, maana ni wewe tu Yesu.
Nani kama wewe, na kuinua Mungu wangu leo. Nani kama wewe, nakupenda. Nani kama wewe, na kuinua Mungu wangu leo. Nani kama wewe, nakupenda. Oh, ni nani?
Nani kama wewe, na kuinua Mungu wangu leo. Nani kama wewe, nakupenda.
Nani kama wewe, na kuabudu Mungu wangu leo. Nani kama wewe, nakupenda. Ni nani?
Nani kama wewe, na kuinua Mungu wangu leo. Nani kama wewe, nakupenda.
Nani kama wewe, na kuabudu Mungu wangu leo. Nani kama wewe?
Inua mikono yako, funga macho yako, wacha iwe ombi lako.
Ni nani?
Nani kama wewe, na kuinua Mungu wangu leo. Nani kama wewe, nakupenda.
Nani kama wewe Bwana?
Hakuna mwingine kama wewe Bwana.
Basi nataka tutoe sadaka zetu.
Father, I want us to give our offerings.
Tutoe sadaka zetu.
I want to give our offering. I want us to give our offerings.
Tutoe sadaka zetu.
I want us to give our offerings.
Kama una tithe yako ni wakati wa kumtolea Mungu.
If you have your tithe, you can just prepare to give.
Hata wewe unayenitazama, tunapomaliza ibada yetu ya pili, halafu tuingie ibada yetu ya ukombozi wa jamii.
For those who are watching us, as we finish our second service, then we get to our service of family deliverance.
Tuna ibada ya ukombozi wa familia leo.
We have the service of family deliverance.
Yesu atatenda mema.
God is going to do great.
Toa sadaka yako.
Just give out your offerings.
Wale una tithe yako kwa haraka sana.
For those with your tithes, very quickly.
Tusonge mbele.
Let's just come forward.
Kwa jina la Yesu.
In Jesus' mighty name.
Angalia kwenye screen yako.
Just look into your screen.
Unaweza ukatuma sadaka yako.
You can be able to give your offerings.
Baba, katika jina la Yesu, nabariki sadaka hizi.
Father, in Jesus' mighty name, I bless these offerings.
Wanao wanapokutolea, naomba ukawabariki.
Your children as they give, I pray that you bless them.
Wewe ni Mungu mkuu.
You are a good God.
Kwa jina la Yesu nimeomba.
In Jesus' mighty name I pray.
Amen.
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 Umekuwa mwema kwangu, nashindwa kueleza, e Baba.
E Bwana, E Bwana,
Umekuwa mwema kwangu, nashindwa kueleza Baba.
E Bwana, E Bwana,
Umekuwa mwema kwangu, nashindwa kueleza Baba.
E Bwana, E Bwana,
Utukufu wote Baba,
tunakupa utukufu wote Baba,
tunakupa utukufu wote Baba,
tunakupa
utukufu wote Baba, tunakupa. Umekuwa mwema kwangu, nashindwa kueleza Baba.
E Bwana, E Bwana,
Umekuwa mwema kwangu, nashindwa kueleza Baba.
E Bwana,
E Bwana, umepanua mipaka, natembea kwa neema yako Baba.
Inua mikono yako jamani. Inua mikono yako.
E Bwana,
E Bwana, umepanua mipaka, natembea kwa neema yako Baba.
E Bwana,
E Bwana, utukufu wote Baba,
tunakupa
utukufu wote
Mikono yako, shangilia Yesu. Amekuja. Aha, basi njoo naye dada Patricia. Pigia Yesu makofi. Amina. Pigia Yesu makofi. Ukifurahia baraka za mwingine hata wewe unabarikiwa.
Amen.
Kama unahitaji baraka zako shangilia. Amen. Kama vile iko wapi microphone? Kama vile mmesikia
Yes, as you've heard,
Jumapili alinipigia simu nikiwa tu nimefika kwa nyumba.
Sunday, she called me after the service,
Nilikuwa nimechoka.
and I was tired.
Alafu kuna vile nilikuwa najisikia.
And there's a way I was feeling not well.
Sasa akanipigia niombee brother yake.
So she called me to pray for the brother.
Unajua katika taifa kumekuwa na hiyo wanachukuliwa maaskari.
You know, there's been a public recruitment.
Akaniambia nimuombee.
And she asked that I pray for him.
Na niliomba maombi ambayo hata haikumaliza dakika moja.
And I prayed for less than 1 minute prayer.
Nikamwambia Mungu,
And I told God,
wengi wanachukuliwa kwa kupeana pesa na nini,
many get these chances by bribing,
lakini huyu hatalipa.
but for this one, they won't pay.
Na ninakumbuka nilimwambia Bwana, kibali chako iwe juu yake.
And I pray that God's favor to be on him.
Ameshuhudia asubuhi, lakini ningetaka arudie tena, atukaribishie huyo,
She's testified in the morning, but I would want her to just do it again. To be able to welcome this one.
amen, ndugu yake.
Amen.
Bwana asifiwe kanisa.
Amen.
Huyu ni brother yangu last born.
So this is my brother, our last born.
Tuko watano, 3 girls na vijana wawili.
We are five of us, wasichana watatu, and two men.
Huyu ni Walter, anaitwa Walter.
Two. He's called Walter.
Walter is 25 years old.
He's 25 years old.
Amekuwa NYS,
He's into NYS.
akamaliza, akapelekwa college na NYS,
He finished. He was taken to college by NYS
alimaliza 2024.
and finished in 2024.
Kuanzia akuwe NYS,
And from the day he got into NYS,
amekuwa akijaribu kuingia GSU.
he's been tried to be a GSU, General Service Unit.
Wakikuja hawamchukui.
When they come, they do not pick him.
Amejaribu 5 times.
He's tried, amejaribu mara tano.
5 times.
Mara tano amejaribu.
Hawajai mchukua.
They've never taken him.
So last Sunday
So Sunday iliyopita, he called me.
alinipigia simu, anakaa Eldoret kwa sababu amekuwa akisomea Eldoret Polytechnic.
He stays in Eldoret because he's been in Eldoret Polytechnic.
So akanipigia Sunday, akaniambia naenda nyumbani because on Monday there was a recruitment.
So he called me on Sunday and he told me that I'm going home kwa sababu on Monday kulikuwa na kuchukuliwa.
Na akaniambia, Patricia, nimejaribu mara mingi lakini naenda.
And he told me, I've tried so many times, but this time I'm going.
Na nikasema lazima nipigie pastor.
And I say, let me call my pastor.
Hii pattern imekuwa ikijirudia mara mingi na alihubiri last Sunday about the system.
And this pattern has been repeating itself so many times. And I will big system.
Nikasema lazima nipigie pastor aombe avunje hiyo.
And I said I would call pastor to pray for me, to break that.
So nikapigia pastor na vizuri nikampata, na akaomba kwa simu, akaniambia amini atapata, atakubaliwa.
So I called pastor, and I got him and prayed on the phone and told me, believe he's going to get, he's going to be accepted.
Na nikaambia my brother, umeombewa na pastor na amesema utachukuliwa.
And I told my brother, you've been prayed by the pastor, and he said that you're going to be taken.
Hata wengine wakiongana, wewe hautaongana.
Even when others bribe, you won't be able to bribe.
Na ukweli vile alienda on Monday, kuna wenye waliongana 400,000, 500,000, lakini my brother hatukutoa kitu.
And truthful, when he went to on Monday, there were those who bribed their way, 400,000, even others half a million. But for my brother, who never gave out anything.
Alichukuliwa.
He was taken.
Hey, you high Jehovah,
And nikwambie
you high
And I tell you,
hakuwa huko peke yake.
he was not there alone.
Walikuwa karibu 1,000 and na walikuwa wanataka tu 12 people, which is ni ngumu sana kama hauna Mungu.
There were over 1,000 people in. They just needed 12 people. This was way so much difficult if you do not have God.
Niliaminia my brother, na on Monday vile alienda alichukuliwa.
And I believe in my brother. When he went there on Monday, he was taken.
Amekuja
He's gone there.
hey,
anaingia GSU unit hapa, na Mungu ni mwema kwa sababu naishi karibu.
He's going to get to the unit here. And God is good here.
Alikuja kwangu, tumemshughulikia zile requirements alikuwa anataka, na anaingia kesho.
He called me. We've taken care of him. Even the money he needed. And he's going to get there tomorrow.
you high Jehovah, Yu hai milele.
Hai milele.
Mataifa tumsifu Yesu yu hai, yu hai Jehovah.
You are Jehovah, you hai milele. Mataifa tumsifu Yesu yu hai.
Ngoja. Unajua ametaja 400,000.
No, he's mentioned 400,000.
Nikakumbuka
And I remember
kuna mmoja wenu hapa
there's one of you here
alienda, hakuniambia,
went, never told me.
hakutaka tuombe,
He never wanted us to pray.
hakuchukuliwa.
He was never taken.
Sasa analia 400,000 imepotea.
So he's crying that 400,000 shillings is gone.
Simfahamu.
I do not know him.
Neno moja, Jumapili na Monday anaenda
Just one word. On Sunday.
Yes.
And on Monday he's going.
akachukuliwa.
Yes.
He's going to be taken.
Ngoja, wewe unacheza na GSU,
You joking with the GSU.
si ndio ameingia?
Na ni yeye peke yake alichukuliwa.
Imagine ati yeye peke yake.
GSU. Yes.
Ni kwa sababu mmezoea neema.
It's because you're getting familiar with the grace.
Huyo kijana hakutaka kuniambia.
He never wanted to tell me.
400,000 imeenda.
400,000 shillings went.
Wambali ametambua neema,
One whose far has recognized this grace, he's been taken.
ametendewa. Endelea kucheza na neema. Wacha tumsikie.
Continue to joke with this grace.
Praise the Lord.
Amen.
Yeah, I'm Walter. God is my personal savior.
Amen.
Patricia is my sibling. Yeah, I've been staying in Eldoret for quite some time.
John.
Nimekaa hapo Eldoret kwa wakati
Yeah, since 20 September 2022.
kutoka Septemba mwaka wa 2022.
Yeah.
Ehe.
God has been my personal savior.
Na Mungu amekuwa ameniokoa.
Yeah. Patricia here is my sister.
Na Patricia hapa ni dada yangu.
As she said, we are a family of five.
Na amesema kwamba tuko watano kwa familia yetu.
I'm the youngest.
Na mimi ndiye mdogo.
Yeah, as my elder sister, she loves me.
Na yeye kama mkubwa ananipenda.
Yeah, that's why she requested man of God,
Na hiyo ndio maana alimpigia mchungaji simu na ili aweze kuniombea.
yeah, to pray for me. Pastor, thank you.
Na nasema asante mchungaji.
Thank you to God.
Asante pia kwa Mungu.
Yeah, I'm a true testimony
Na mimi ni ushuhuda tosha ya kwamba Mungu anatenda.
that God works. For everything you do,
Na kwa kila jambo na kila kitu unachofanya, weka Mungu kwanza na ataweza kukuongoza.
put God first, and He will guide you. Pastor, I humbly request for your prayers
Naomba pia uweze kuniombea zaidi,
as I will be going through training
kwa maana naenda kupitia mafunzo
and for the next 9 months,
kwa miezi 9 inayokuja,
God willing,
na pia kwa uwezo wa Mungu
when I will finish training,
ninapomaliza mafunzo yangu,
this is going to be my first place.
hii itakuwa ni kanisa na pahali pangu.
Thank you, church. May God bless you.
Na kanisa mbarikiwe na asanteni sana.
Amen. Amen. Piga tu magoti hapa.
Just kneel down here.
Piga tu magoti hapa.
Just kneel down here.
Naomba unisikie.
I want you to listen to me.
Sasa ndio nyota yako imeanza kung'aa.
This is the time your star is shining.
Na Mungu atafanya mambo makubwa
And God is going to do big and great things.
na utaenda mbali.
And you're going to go far.
Nikiwa nimesimama hapo na kusikia,
As I was watching you, as I was looking at you, I had the Lord telling me,
nikasikia Bwana akiniambia utakuwa mkuu.
you're going to be great.
Maana nikaona unapigiwa salute.
Because I would see them saluting at you. Amen.
Ukipigiwa salute, utakuwa mmoja wakuu
As they saluted for you, you're going to be one of the great people
katika nchi hii.
in this country.
Kuwa tu mwaminifu kwa Mungu
Be faithful to God
na usimame kwa Mungu.
and stand in God.
Mambo mengi yanaenda kubadilika.
So many things are going to change.
Kanisa, nyosha mkono huko.
Just stretch your hands here.
Baba, tunakushukuru kwa ajili ya ushuhuda huu.
Father, we thank you because of your testimony.
Nilipomwombea hata bila kumtambua,
When I pray for him, even without knowing him, God, you've done it.
Yesu umetenda.
As he goes to the trainings,
Anapoenda sasa kwa mafunzo, Ninaomba katika jina la Yesu utamlinda, utamuhifadhi.
I pray in Jesus' mighty name, you're going to protect and preserve him.
Tunakataa kila evil pattern kwa maisha yake, haitainuka.
We refuse every evil pattern. In his life, it's not going to rise.
Madhabahu ya kijamii haitanena
And even generation altars are not going to rise from today.
kutoka leo hii, kama ulivyomfungulia hiyo nafasi ya kwamba ni yeye peke yake katika eneo hilo aliyechukuliwa.
Yes, as you open that opportunity, that is just him alone in that area who was picked.
Ni upendeleo namna gani?
It is this a favor.
Ni kibali cha namna gani hii?
This is a favor.
Bwana Yesu, tunakushukuru.
We thank you, Lord Jesus.
Leo ninamuanoint, natangaza divine favor.
Today I anoint him. I anoint, I declare divine favor.
Atakubalika, utamtunza, utamuhifadhi, maisha yake ikawe ushuhuda.
He's going to be accepted. You're going to preserve him. You're going to preserve him. His life to be a testimony.
Amejaribu mara 5 ikawa ngumu, lakini wakati huu hata bila shilingi Baba amechukuliwa, maana kibali chako imesema kwa niaba yake.
He tried 5 times. It was difficult. But this time, even without a coin, God has been picked. Because your favor has spoken on his behalf.
Kama mtumishi wako Bwana, naomba atafaulu, atafanikiwa, atakutumikia hata katika eneo hilo.
As a servant, Lord Jesus, I pray that he's going to be successful. He's going to be successful. He's going to serve you even in that area.
Na Baba, namuombea anapokuwa kwenye training, hakuna hata mfupa wake
And Father, I pray for him. As he's in training, no one of his bones is going to be broken.
itavunjika, hakuna kuumia.
There's no being hurt.
Utampa nguvu isiyo ya kawaida, utampa uwezo usio wa kawaida.
You're going to give him an extraordinary strength. You're going to give him an ability that is strong.
Kwa jina la Yesu Kristo tumemfunika kwa damu yako na mtamkia ulinzi wako.
In Jesus' mighty name. We cover him in Jesus' mighty name. I speak safety that is yours.
Mimi Baba naomba kibali ulichompa
Father, I pray that the favor you give him
wakati wa hiyo, wakati ambapo wanachukuliwa,
when they were being taken,
naomba hicho kibali kitembee naye.
I pray that that favor to walk with him.
Malaika wa kibali aende naye kwenye training,
May the angel of favor to walk with him in training.
apendelewe, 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 hadi watu waseme ya namna hii hatujawahi ona, na yeye atawajibu ni kwa sababu ya Yesu Kristo, kwa sababu ya Mungu wangu, kwa sababu ya mkono wake kuwa kwa maisha yangu.
May he be favored. May he be favored. May he be favored. May he be favored. Amen. Until people say, we've not seen of such, he's going to answer, it's because of Jesus Christ, because of my God, because of his hand of being in my life.
Kwa jina la Yesu nimeomba, amen.
Yes, my name we pray. Amen.
Pigia Yesu makofi. Makofi ya Yesu, unainua mikono juu. Wangapi wanakumbuka ibada ya Sunday vile ilivyokuwa?
How many remember how Sunday service was?
Nilishindwa kuhubiri, maana nguvu za Mungu ilikuwa kwa njia ya kipekee, na ujumbe ilikuwa ni kuvunja hizo mapatterns hizo, na Mungu aliwahudumia kwa njia ambao hata mimi nashangaa mpaka wa leo.
Because the power of God was here. No. To break the patterns. And God ministered to you in a way I cannot even understand even today.
Hiyo neema ipo leo bado.
That grace is still there.
Amepewa miujiza yake, hata wewe unapewa ya kwako.
He's been given his miracle. Even you, you're going to receive it.
Leo tunapoamini Mungu kwa ukombozi wa familia,
Today, as we believe in the deliverance of the family,
nakwambia Mungu atakufungua.
I believe that God is going to open doors for you.
Mwana Ndoto TV, barikiwe sana.
But to be blessed.
Tumefika tamati ya ibada yetu ya leo, ibada hii ya pili.
We have come to the end of the service today. This second service, be blessed.
Barikiwe sana. Mungu awe nawe.
May God be with you.
Kama unatazama kwa YouTube,
If you're watching us on YouTube,
mara yako ya kwanza, subscribe kwa channel hii
it's your first time, just subscribe to this channel, and God is going to bless you.
na Mungu atakubariki. Asante kwa wote ambao mmefuatilia.
Thank you for all that have followed us.
Hata we Mungu anakupa ushuhuda
Even for you, God is going to give you a testimony.
na kutamkia baraka.
I speak blessings.
Baba, asante kwa waliotuma sadaka zao
Father, thank you for those who send their offerings through the internet.
kupitia mtandao. Naomba utawabariki, utawatendea mema na makuu.
I pray that you're going to bless them. You're going to do great things in their lives.
Asante kwa sababu we ni Mungu mwema.
Thank you because you're a good God.
Wape ushindi leo hii.
Give them victory today.
Asante Mwokozi.
Thank you, Lord Jesus.
Amen.
Amen.
Basi barikiwe sana.
So be blessed.
Wacha tukutane kwa hiyo ibada nyingine.
Let's meet in our that service.
Kumbuka kuelewa maana ya ndoto yako,
Remember to understand the meaning of your dream.
inakuwa bora sana kwa usalama wako.
It's good for your safety.
Maana ndoto sio mashambulizi, ila ni mafunuo
Because dreams are not attacks, but the revelation of the things
ya matukio katika ulimwengu wa rohoni.
in the spiritual realms.
Huyu ni mchungaji wako Peter Shama Njihia,
This is your pastor, Reverend Peter Shama Njihia.
na kukumbusha tu ukombozi wako ni uhuru wako, na Yesu bado yupo.
I remind you, your deliverance is a freedom. And Jesus is still there.
Shalom.
Shalom. Daddy, before watoke, watu online, kwa screen yao kuna kitu iko hapa imeandikwa Kids Bible Trivia na inatoka kwenye kitabu cha Psalms 121, na wako na 2 weeks ya ku make sure kwamba watoto wao wa family online wameweza kujifunza hii, kwa sababu watatuma recordings za venye watoto wamesema, na the first service ama second service ya tarehe 7 ya December wataisema online kupitia kipindi.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo fuatilia, chukua hiyo andiko, pea mwanao aweze kusoma, alafu itakuwa baraka.
So follow us. Just take that verse. Just give your child to be able to memorize. It is going to be a blessing.
Tukutane katika ukombozi wa jamii.
Let's meet in the service of Deliverance and Family.
Shalom.
Peace.
Amen.